Maji ya baraka hapa. Kuna wengine mnawezekana kupona FPCT, lakini kuna mwingine hata ukimwekea mkono hapa haponi. Kwa nini? Inategemea mamlaka alionayo. Amen. Kwa hiyo anapoenda mahala pale utashangaa anapona, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tukisema tufunge tufunge, jambo hili haliwezekani, ila kinachowezekana nikisema mwanangu, nenda ukaangaze, pokea mtoto. Ukipokea mtoto, wewe unachotakiwa kile kitu ulichokipata kwa maombi ukakithibitishe kwa maombi na ukilinde kwa maombi. Amen. Yaani nikwambie, kuna mtu mwingine anaweza kuwaza maombi hayafanyi kazi. Unajua hayafanyi kazi kwa sababu gani? Nikupe definition hii. Wanasema hivi, mtu ambaye ametoa mimba kwa muda mrefu, yaani kwa mfano amepata ujauzito akatoa wa kwanza, akatoa wa pili, akatoa wa tatu, ina maana kama kuna pepo ameingia ndani yake, akatoa, akatoa, akatoa. Wanasema huyu bora mimba ile iwe ile changa, lakini sio ile ya miezi mitatu, miezi minne, anayetoa toa ikifika miezi minne. Wanasema hivi, kwa baada ya muda kupata mtoto itakuwa ni ngumu, kwa sababu mfuko wa uzazi una uwezekano mkubwa ukawa umelegea. Na ndio maana iko hivi. Kwa mfano unapokuwa unaombewa, una shida labda ya uzazi. Unapokuwa na shida ya uzazi, ila unaomba Mungu anakupa, na anapokupa aidha inakuwa inatoka. Unachotakiwa kukifanya, kuna vitu unatakiwa kuvifanya vya kidaktari kabisa, sio? Unanielewa? Kuna uwezekano mfuko wa uzazi ukawa umelega, sio? Unanielewa? Kuna uwezekano kwa mfano, au unataka kuolewa, ila CV yako ikawa ni mbaya vibaya mno. Hata kama tukikuombea pokea kwa jina la Yesu, utapokea, ila wale wanaume waliokuona una sifa mbaya wakufuate, sio leo, sio leo. Ila kinachotakiwa baada ya maombi umeambiwa pokea, inabidi lile neno la pokea anza kulifanyia maombi wewe kama wewe. Watu wengi tukishapokea hatuna haja tena ya kufanya maombi, hatuna haja tena ya kuendelea kuomba, hatuna haja tena ya kuendelea kufanya vitu vingine. Tunawaza tukishapokea, tunawaza ibada imeisha na mambo mengine yameisha. Ndio maana unashangaa upati, ndio maana unashangaa uolewi, ndio maana unashangaa uendi, ndio maana unashangaa biashara haiendi. Ina maana Mungu anaposema, Mungu anapomtumia mtumishi wa Mungu, anaposema pokea, Mungu akupe milki yako. Unapopokea milki, unaporudi nyumbani, kuna ile mamlaka ya kweli ambayo sasa ile ndio ambayo unatakiwa ushughulike nayo. Hakuna mtu asiyekuwa na tatizo. Kwanza tukubaliane hilo, si umeelewana? Hakuna mtu asiyekuwa na nini? Mzee Hamisi ana tatizo lake, Mama Moda ana tatizo lake, Mama Besa ana tatizo lake, na Mama Samia ana tatizo lake, na mama ana tatizo lake. Kila mtu ana tatizo lake. Ina maana lile tatizo lake kuna mamlaka ambayo imesimama. Kwa hiyo wewe unapopokea kwenye mamlaka ya kimungu, unaporudi nyumbani, hakikisha kile kitu ulichokipokea kwenye mamlaka ya kimungu unakilazimisha kitokee. Sijui nifanyaje, nipae juu ili mtu anielewe. Na mwingine ameshanidunia, Mungu wangu wewe. Na hii ndio kazi niliyoitiwa, siachi leo wala kesho. Amen. Kwa hiyo ukisema baba napumzika kuja kanisani, utapumzika, ila injili hii imeshafika kwako. Amen. Yaani nataka uelewe kwamba pokea, baada ya pokea mimi na react vipi kupokea, kuendelea mbele. Sio leo. Yaani nimepokea utajiri, ila nafanya nini ili utajiri uje kwangu? Kuna kanuni anza kuzifanya. Tukifundisha habari za mizimu, mizimu ikuachie kuna nini? Kuna mwingine, baba, nimeamua kufunga 30. Kuna mwingine akasema baba nimefunga 30. Umefunga 30? Akaniambia nimefunga 30 na nimemaliza leo. Nikwambie vitu vya kiroho, ukitaka vitu vikubwa, ukiwa unafanya maombi makubwa kama haya, mshirikishe mtu anaitwa mchungaji wako wa kiroho. Na huyu mchungaji wako wa kiroho, nikwambie, hakikisha una mahusiano naye mazuri. Amen. Haya mahusiano mazuri ndio atakayemfanya na yeye apate moyo wa kukusindikiza.